Karibu tena katika mtandao wangu wa HightopTech na mimi ni Musa Kadir. Leo nimekuletea video moja nzuri sana ambayo itakwenda kukuelekeza kuhusiana na software ya Handbrake. Inawezekana umeshawahi kusikia hii software, lakini inawezekana hujui kuitumia ama kufanya setting. Hii ni moja katika software nzuri ambazo video editors wengi ama YouTubers na wanao upload video katika social medias wengi huitumia. Software hii hutumika kupunguza ukubwa wa video kwa zaidi ya 50%. Kwa mfano, unaweza kukuta kwamba kuna watu wanatengeneza video pengine ya zaidi ya dakika 10, lakini unakuta video yake ina quality nzuri, lakini ina MB labda 50 au 55. Lakini ukitengeneza wewe video unakuta ina GB 1, GB 1.5 au zaidi. Unajiuliza wao wanawezaje na wewe kwa nini huwezi? Siri ni hii Handbrake software. Ungana nami leo ni kuonyeshe ni jinsi gani unaweza kutumia hii software. Nitakwenda kufungua folder hapa, nitakuonyesha video ambayo haijawa encoded, haijapunguzwa. Hii video yangu ina MB 282 kama inavyoonekana hapo. Ni video yenye MB 282, ina takriban dakika 6 tu, lakini ina MB nyingi sana. Nataka niibadilishe hii iende kwenye MB kidogo.
Karibuni katika mtandao wangu wa HightopTech na mimi ni Musa Kadir. Leo nimekuleteeni application moja nzuri ya kwenda kwenye Play Store na utaweka.
Nafikiri tumeiona hii video quality yake kabla hatujaibadilisha. Nimeiweka maksudi ili tuone. Tutakapoibadilisha tutakuja kuilinganisha na hiyo ambayo tumebadilisha, quality zake zitatofautiana. Tutakwenda kwenye software yetu ya Handbrake, hii hapa yenye alama ya nanasi. Tutaifungua kwa ajili ya kuanza shughuli yetu ya kuedit. Software imefunguka hiyo hapo. Na ni rahisi kuingiza video, unaweza kuburura na ukaidondosha kama hivyo ambavyo nimefanya. Tayari software yetu imefunguka na video yetu tayari tumeiweka ya MB 250. Juu kuna menu open, kuna add to queue, kuna start, kuna na nyinginezo. Lakini hapa chini kuna setting tutakazozitumia ambayo ni summary, dimension, filter, video, audio, subtitle na chapters. Tutaanza na summary. Kwenye summary kuna format, tutaiacha MP4 ingawa ziko setting nyingine hapo kama tutakavyoziona, tuziangalie. Kuna MP4, kuna MKV, kuna WebM. MP4 ni recommended, tuiache hiyo. Hapa chini kuna web optimized, kuna align AV start, hakikisha unazitiki hizo. Ukitaka unaweza kutiki zote, hakuna shida. Ni kwa ajili ya kuifanya video yetu kuwa smooth kwenye mitandao, kwenye webs. Tukimaliza hapo, tutakwenda kwenye dimension. Kwenye dimension unaweza kuacha hivyo hivyo ikiwa hutaki video yenye zaidi ya standard quality hiyo ya 10.8 HD, lakini mimi napendelea zaidi 4K, iwe video yenye ubora zaidi wa 4K. Kwa hiyo mimi nitaamua kuibadilisha. Tutakuja hapo kwenye resolution and scaling, nita click, nitaweka 2160 ambayo ni 4K. Nita click hapo, nitakuwa nimebadilisha. Nadhani hakutakuwa na setting nyingine ya msingi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tutahama hapo. Tukienda filter, kwenye filter hakuna change yoyote, acha kama palivyo. Tutakwenda video. Hapa kwenye video ndipo kwenye changes muhimu. Kuna video encoder hapo. Video encoder utaiacha hivyo hivyo, lakini ziko setting nyingine kama utapenda kuchagua utachagua, lakini hiyo ni best compression. Tuna zipo MPG2 na zipo nyingine, lakini wacha hiyo hiyo, ni bora zaidi. Chini hapa tuna frame rate.
FPS ambayo by default imekaa 30. Unaweza kuweka namba yoyote, lakini mimi na recommend tuweke same as source, kwa maana kwamba tutaweka frame rate ya original ya hiyo video husika. Kwa hiyo iache hivyo hivyo. Twende kwenye constant frame rate, utaondoa kwenye variable frame rate, utaweka kwenye constant. Fanya hivyo, ni nzuri zaidi. Tukitoka hapo tutamaliza setting moja nyingine ya mwisho kwa kipengele hichi, ambayo ni constant quality. Hapa ni sehemu muhimu pia. Utaona kuna hii rula ambayo ina kijikidude fulani ambayo kinatembea. Hiki kidude ukikirudisha nyuma utagundua namba zinaongezeka 23, 24, 25, 30, 35. Ukiipeleka huku kwenye namba nyingi, video yako itakuwa na quality, itakuwa na ujazo mdogo, lakini kila ukiipeleka zaidi itakuwa na quality mwisho mbaya. Lakini na ukiipeleka mbele zaidi huku ambako namba zinapungua itakuwa na quality kubwa, lakini ukiipeleka zaidi itakuwa ujazo utazidi kuwa mkubwa, itakuwa lengo letu la kupunguza size halifanikiwi. Kwa hiyo tunatakiwa tu balance. Mimi nitaiweka kwenye 18 ili ibalance vizuri, isiharibu quality na wala isije ikatupa size kubwa. Tutakuwa tumemaliza, ingawa unaweza kutesti mwenyewe ukabadilisha chochote alafu ukaona tofauti, lakini kama unanifuata mimi basi hiyo ndiyo recommended kwangu. Then tuta save setting. Tuna save setting kwa lengo la kuhakikisha kwamba tutakapoingiza video nyingine tusirudie hizi setting. Kwa hiyo tuta save setting, tukiingiza tena video mara ya pili tuta convert tu, hatutoingiza tena setting. Kwa hiyo setting naipa jina handbrake setting, keep setting, na unaweza hapa chini kuchagua resolution ambayo mimi nimeweka 4K, unaweza kupunguza ama kuzidisha. Naweka add, nitakuwa nimemaliza kwa eneo hilo. Sasa kwa upande wa video tutakuwa tumemaliza. Kitu kingine tunachotakiwa kukifanya hapo ni kwenda kwenye audio. Tutaangalia hapo audio, though kwenye audio hatutobadilisha kitu pia kwa sababu hakuna setting muhimu, iko standard, hakuna haja ya kuchange. Subtitle nako hatuto change, tutaangalia lakini hatuchange, na chapter hatuto change. Tarudi kwenye summary, tutakuwa tumemaliza, isipokuwa tunataka tuka browse sehemu ambayo video yetu tukimaliza kuicompress itakwenda wapi. By default inakwenda kwenye videos. Mimi sitaki iende kwenye video, nataka iende kwenye desktop. Kuna folder nimeliweka linaitwa DroidCam, hilo hapo. Kwa hiyo na save video yangu ingie humo. Inaonyesha video hii ipo, kwa hiyo na rename na iandika DroidCam last handbrake ili niikumbuke kwa sababu ziko video nyingine. Kwa hiyo nitaisave. Okay, tutakuwa tumemaliza. Sasa tunaenda kuencode. Tutaenda kwenye add to queue, tutakliki hapo juu, halafu tukitoka hapo tuta click start queue. Tukibinya start queue, maana yake zoezi letu litakuwa limeanza la kuencode na kucompress hiyo video yetu iwe katika ujazo mdogo. Chini kuna preparing to encode, ina encode na imetupa time. Ina load kutupa time ni muda gani tunatakiwa tusubiri. Imenipa dakika 7, 8, 9. Imenipa dakika 9 za kusubiri mpaka video ishe. Kwa sababu ni nyingi nitaipeleka kwa haraka haraka. Utaiona inakwenda kwa haraka hapo, ili tuwe tumemaliza. Zimebakia sekunde 4 na tutazisubiri hizo 4, video yetu itakuwa imemaliza. Yep. Video imemaliza, queued, finished. Tumeshamaliza kuencode. Sasa tunaenda kuangalia kwenye output folder. Je, video yetu imepunguzwa kwa kiwango gani kutoka 282? Hiyo ni video halisi na hii ndiyo video tuliyoipunguza. Ina MB 69.8 kutoka 280. Ni zaidi ya, imepunguzwa kwa zaidi ya asilimia.
Karibuni katika mtandao wangu wa HightopTech na mimi ni Musa Kadir. Leo nimekuleteeni application moja nzuri sana inaitwa DroidCam.
kwa ajili ya mafundi wa simu au wa kompyuta au wale mafundi ambao wanatengeneza circuit ambazo zina component ndogo kabisa. Kitu muhimu cha kwanza ambacho unaweza
Nafikiri tumeiona hiyo video, quality yake inafanana na ile ya mwanzo. Hebu tuirudie ile ya mwanzo ya 282 alafu tuione ina tofauti gani na hii ambayo ina MB 69.
Karibuni katika mtandao wangu wa HightopTech na mimi ni Musa Kadir. Leo nimekuleteeni application moja nzuri sana inaitwa DroidCam kwa ajili ya mafundi.
Nafikiri tumeziona, hazina tofauti kwenye muonekano wala sauti, same quality, lakini zina tofauti kwenye ujazo. Nafikiri umenufaika na chochote kwenye video yangu hii. Kama nimekufurahisha basi ni support kwa ku like, kushare na kusubscribe kwenye channel yangu. Kama una swali njoo kwenye comment. Asante.